Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposoma Qur'ani, kuna aya Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba kwake yeye anakubali maneno mazuri, ambao wanazuoni wamefasiri maneno mazuri ni kumtaja Mwenyezi Mungu, dhikrullah. Lakini pia anatuambia anapokea matendo yaliyo mazuri. Mwenyezi Mungu anatuambia baada ya bismillahir rahmanir rahim, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u, kwa kwake yeye Mwenyezi Mungu anakubali maneno mazuri na kwake yeye Mwenyezi Mungu anapokea matendo yaliyokuwa mazuri. Kwa kuwa limetumika neno la kupanda maneno mazuri, na kwa kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza kwamba matendo yetu sisi kila tunachokifanya kinaangaliwa, kinarekodiwa, kinahifadhiwa, na kisha hayo tutakuja kukutana nayo katika maisha yanayokuja. Tukaelezwa kwamba matendo yetu yanapopokelewa kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanakuwa katika daraja tatu au aina tatu. Kuna kupokelewa kwa kila siku, na hiyo inakuwa kati ya sala ya alfajiri na sala ya alasiri, ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia yataaqabuna fikum malaikatun billaili wa malaikatun binnahari, kwamba tutambue sisi malaika wanabadilishana. Ingekuwa kwenye namna yetu ungesema wana shifti mbili wanabadilishana, ya usiku na ya mchana. Wayajtamiuna fi salati alfajri wa salati alasri, wanapokutana kubadilishana ni kati ya sala ya alfajiri na alasiri. Thumma yaruju alladhina batu fikum, kisha wanapanda kuondoka wale ambao walikesha wakawa na sisi, wanaondoka wanapokea wengine. Wale wanaoondoka Mwenyezi Mungu anawauliza na ilhali anajua, kaifa taraktum ibadi, mlipoondoka mmewaacha vipi waja wangu, hali zao zikoje, wanafanya nini? Fayaquluna, Mtume anasema malaika wanajibu, taraknahum wahum yusallun, tumewaacha ilhali wanasali. Wa atainahum wahum yusallun, kama ambavyo tulivyowaendea tuliwakuta wanasali, kati ya swala ya alasiri na sala ya alfajiri. Wakati malaika hawa wanajibu namna hii, sisi tujikague vizuri. Wewe ni miongoni mwa hao? Wakati huo wa alfajiri wewe unakuwa wapi? Wakati huo wa alasiri wewe unakuwa wapi? Umo katika wale ambao malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu, taraknahum wahum yusallun, tumewaacha wakiwa wanasali, na tulipokwenda tuliwakuta wanasali. Kupelekwa matendo yetu kwa namna ya pili kati ya tatu ni kule kupelekwa kwa kila wiki, ambako huku nako anakueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna a'mala bani adama tu'radu kulla khamisin lailatal jumua, matendo ya wanadamu haya kila siku ya Alhamisi usiku wa Ijumaa pia nayo huchukuliwa yakapelekwa. Fala yuqbalu amalu qati'i rahimi, hayakubaliki na kupokelewa matendo ya mwenye kukata udugu.
Swali la kujiuliza, hii Alhamisi ya usiku wa Ijumaa, wakati matendo haya yanakwenda, wewe unakuwa wapi? Hali yako ikoje? Uhusiano wako na ndugu zako ukoje? Aina ya tatu ni kupelekwa matendo yetu kwa kila mwaka, na hii inakuwa ndani ya mwezi huu wa Shaaban, ambayo anasema Mama Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, lam arahu fi shahrin akthara siyama minhu fi Shaaban. Anasema hakupata kumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mwezi wowote akifunga sana, ukiondoa mwezi wa Ramadhani, isipokuwa mwezi wa Shaaban. Lakini sahaba Usama bin Zaid yeye alimuuliza hasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Shaaban, sijakuona ukifunga sana mwezi katika miezi hii kama unavyofunga ndani ya mwezi wa Shaaban. Mtume akajibu, dhalika shahrun yaghfulu nnasu anhu baina Rajabin wa Ramadhan, huu ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika nao baina ya mwezi wa Rajab na Ramadhan, huu huwa wanaghafilika. Lakini pia akasema, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, na huu ni mwezi ambao matendo ya waja yanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saim, kwa ajili hiyo napenda matendo yangu yakiwa yanakwenda kwa Mwenyezi Mungu yaende ilhali niko katika funga, nimefunga. Swali la kujiuliza, kwa kuwa ndani ya mwezi huu matendo ndio yanakwenda, wewe uko katika hali gani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga sana, inawezekana hufungi, lakini je, matendo yako yanaendana ukielewa kwamba ndani ya mwezi huu matendo yanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu? Tuige mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwezi wa Shaaban anasema wanaghafilika wengi baina ya Rajab na Ramadhan, lakini ni mwezi ambao matendo yanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Yeye alikuwa anafunga sana kwa sababu alikuwa anapenda matendo yake yakienda kwa Mwenyezi Mungu yaende ilhali yeye amefunga. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wenye kuiga mwenendo huu. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'uhu. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ni ndugu Waislam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye hadithi hii anaeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam moja ya sababu kwa nini alikuwa akifunga sana kwenye mwezi huu wa Shaaban, ile kuwa watu huwa wanaghafilika wakishashughulika na mwezi wa Rajab, Shaabani wanaghafilika nao, wanashughulika na kusubiri Ramadhani. Wanazuoni wakatuambia hapa pana fundisho la sisi kuzingatia kwamba kushughulika na ibada Katika kipindi ambacho watu wamepumbazika na mambo mengine, ni jambo linalopendeza mno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ushahidi wa hayo ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyowaambia masahaba, aliwaambia inna min waraikum ayyaman, anawaambia zitakuja siku, asabru fihinna, kusubiri katika kufanya mambo ya kheri ndani yake, mithlu alqabdi ala aljamr, ni sawa na mtu aliyokamata kaa la moto. Lilamili fihinna, yule atakayeshughulika kufanya kheri kwenye kipindi hicho, kwa namna kilivyojaa fitna, kilivyojaa maasi, kilivyojaa mambo yasiyofaa ya haramu, malipo yake mithlu ajri 50 rajulan, ni mfano atapata malipo ya mfano wa watu 50 wanaofanya matendo mazuri mnayoyafanya nyinyi masahaba. Mapokezi mengine yakasema malipo yake ni sawa na malipo 50 ya kwenu nyinyi, watu 50 masahaba, huyu atapata malipo hayo. Hicho kipindi kinachokuja, kipindi kilichojaa fitna, watu wameghafilika, unao wafanyabiashara wenzako, umesafiri nao, una pesa, una afya njema, yale ambayo huwezi kuyafanya mjini kwako kule ndo ya kawaida, kila mtu anafanya, na hakuna mtu atakayejua ukirudi kwenu huko ulikokwenda ulifanya nini. Ukasimama katika kufanya kheri, ukasimama kufanya anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, ukakamatana kuambia wenzako wote wanafanya kwamba huu ni mwezi wa Shaabani, nimefunga. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lilmutamassiki fihi, atakayeshikamana na dini yake kwenye kipindi hicho, ajru 50 shahida minkum, anapata malipo ya mashahidi 50 miongoni mwenu nyinyi masahaba. Tuchukue fundisho hili. Inawezekana wewe ni katika hao, una afya njema, biashara zako zinakwenda vizuri, una kazi nzuri, hakuna maasi yoyote ambayo huwezi kufanya kwa sababu ya afya au kwa sababu ya uwezo. Lakini zingatia maneno haya, lilmutamassiki fihi, atakayeshikamana na dini yake kwenye kipindi cha namna hiyo anapata malipo ya mfano wa masahaba 50 waliokufa shahidi. Mwezi wa Shaaban tumo ndani yake, ni mwezi ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema matendo ya waja yanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu, na yeye anasema anafunga sana kwa sababu anapenda matendo yake wakati yanakwenda awe yumo ndani ya swaumu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, وبقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبتيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.